Mheshimiwa Spika, kila raia wa nchi hii alitambua umuhimu wa kuwa na katiba mpya ambayo ilikuwa tegemeo la matumaini mapya ya kuwepo kwa utawala bora ambao ungechochea kasi ya ukuaji uchumi na kujenga dhana ya uwajibikaji kwa kila raia na viongozi wao. Tunahitaji taasisi imara zinazozingatia misingi ya utoaji haki, ulinzi wa amani na zinazojali uwajibikaji wa pamoja ili kujenga jamii jumuishi kwa maendeleo endelevu. Tunahitaji jamii ya watu huru wanaoishi bila hofu ya kutekwa, kutengwa na wapendwa wao, kuuawa au vitisho vya namna yoyote ile. Tunahitaji kuwa na mahakama zilizo huru zinazoweza kutoa maamuzi yanayozingatia sheria na haki bila mashinikizo ya mtu yeyote. Tunahitaji kuwa na tume huru ya uchaguzi inayofanya kazi kwa uhuru bila shinikizo la mtu ama kikundi cha watu. Tunahitaji kuwa na bunge lenye uwezo wa kuikosoa serikali na kuiwajibisha serikali. Tunahitaji jeshi la polisi linalozingatia sheria, usawa na haki za binadamu. Tunahitaji jeshi la wananchi lisiloegemea upande wowote na linalowajibika kwa wananchi wote wa Tanzania. Na tunahitaji taasisi zote na idara za serikali zifuate sheria na kanuni na sio maelekezo na matakwa ya viongozi. Mheshimiwa Spika, bila kuboresha utendaji kazi wa taasisi zetu, haitawezekana kamwe kuwa na maendeleo endelevu ndani ya nchi yetu. Ni jukumu letu sote kulitazama jambo hili kwa kina na kulifanyia kazi haraka iwezekanavyo ili kunusuru nchi yetu kuingia katika mipasuko inayotokana na ubaguzi na chuki na visasi na hata kuingia katika majanga yakiwemo machafuko ambayo kimsingi yanaweza kugharimu maisha ya watu wetu, kuporomoka uchumi wetu na kuharibu jina zuri la taifa letu lililolinda misingi ya amani na utulivu tangu uhuru. Mwenendo wa hali ya siasa, ulinzi na usalama na athari zake katika utekelezaji wa mpango wa taifa wa maendeleo. Mheshimiwa Spika, hali ya siasa nchini Tanzania kwa sasa si ya kuridhisha. Wapo wanaona kwamba wao pekee ndio wana haki ya kufanya siasa na kuharamisha wengine kufanya siasa. Aidha, hali ya usalama ina mashaka. Siku hizi matukio ya utekaji na mauaji yenye kutatanisha yamekuwa ni kawaida katika nchi yetu. Hali kadhalika, hali ya ulinzi umedhoofika. Siku hizi kiongozi kupigwa risasi akiwa maeneo yenye ulinzi au watu mashuhuri kutekwa katika maeneo yenye ulinzi yamekuwa ni matukio ya kawaida pia. Mazingira yote hayo hawezi kamwe kuwavutia wawekezaji wakubwa tunaowahitaji katika kuujenga uchumi wetu. Hali kadhalika, mazingira hayo hawezi kuwapa motisha wafadhili wetu kutoa fedha za kutekeleza miradi yetu ya maendeleo. Na tayari baadhi ya wafadhili wetu wameanza kukataa kutoa fedha kutokana na mwenendo wa siasa za nchi yetu usioridhisha. Mheshimiwa Spika, kambi rasmi ya upinzani bungeni na Watanzania wote wanaopenda kuona haki ikitamalaki katika taifa, tunalaani na tunapinga vitendo viovu vya uonevu, ukandamizaji, utekaji na sasa majaribio ya mauaji yanayofanywa dhidi ya wanachama na viongozi wa vyama vya upinzani hapa nchini. Ikiwa vitendo hivi vitaachwa viendelee bila kukemewa na kushughulikiwa kwa uzito unaostahili, kuna hatari ya kundi linalohisi kuonewa likakosa uvumilivu na hivyo kuathiri amani ya nchi. Na amani ikitetereka, hakuna mpango wote wa maendeleo utakaoweza kutekelezwa na kufikia malengo yaliyokusudiwa. Uwekezaji katika rasilimali watu kwa maendeleo endelevu. Mheshimiwa Spika, ni nadharia na uzoefu wa kawaida kwamba taifa lolote linalotaka kujitegemea na kujinasua kwenye dimbwi la utegemezi na umaskini linajitahidi sana kuwajengea watu wake uwezo wa kielimu, kiufundi na maarifa ili kuweza kukabiliana na changamoto mbalimbali na hivyo kuweza kuyamudu mazingira yao. Kwa sababu hiyo, taifa la namna hiyo huwekeza sana katika elimu ili kuandaa wataalamu, yaani rasilimali watu wa kutosha wenye weledi na wa kuendesha sekta mbalimbali za uchumi. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya tano imeelekeza katika mpango kuhusu miradi ya kimkakati pamoja na maelezo mengi kuhusu uchumi wa viwanda. Pamoja na miradi hiyo ya kimkakati ambayo imeelezwa na serikali, haijaelezwa popote kuhusu namna ya kuandaa rasilimali watu kwa ajili ya kuendesha na kusimamia miradi hiyo. Mheshimiwa Spika, mifano iko dhahiri. Baada ya kununua ndege kwa mabilioni ya shilingi, na nyingine tumemsikia hapa Mheshimiwa Mpango anajinasibu zinakuja nyingine nyingine 7, ndio tunawapeleka marubani wetu shule kusoma kuweza kuzirusha ndege husika. Hali kadhalika kuandaa mpango wa biashara wakati ndege zimeshakuja nchini ama nyingine ziko njiani zinakuja. Mambo ambayo yangetakiwa kufanyika wakati wa maandalizi ya mradi. Kwa haya ni madhara ya kukurupuka. Kila mtu akija anakurupuka tu. Mheshimiwa Spika, tulishasema na tunaendelea kusema kuwa huwezi kusema uchumi wa viwanda bila kuanza kuuisha mfumo wetu wa elimu ili uendane na uweze kufikia lengo kuelekea uchumi wa viwanda. Vivyo hivyo, huwezi kuwa na miradi mingi ya kimkakati bila kuandaa rasilimali watu kwa ajili ya kuiendesha. Kambi rasmi ya upinzani bungeni inamtaka waziri kulieleza bunge hili juu ya mikakati wa kuandaa rasilimali watu kwa ajili ya utekelezaji wa mpango hasa kwenye miradi ya kimkakati. Ukakasi kuhusu mradi wa reli Standard Gauge Railway. Nani anagharamia? Mheshimiwa Spika, tukiwa tunajadili mpango, ni wakati mwafaka kwa serikali kutanzua kitendawili cha mradi huu. Unagharamiwa na nani? Kwa taarifa ambazo kambi rasmi inazo, mradi huu mpaka ukamilike unatarajiwa kuligharimu taifa dola bilioni 14, yaani sawa na shilingi trilioni 32. Yaani bajeti yetu kwa mwaka na chenchi inabaki. Kwa ruti ya Dar es Salaam mpaka Rusumo, yani mpakani mwa Tanzania na Rwanda, ambao kilomita yake ni 2600. Mpaka sasa taarifa zilizopo pesa ambazo zimetolewa na serikali kupitia kodi za Tanzania ni shilingi 1.169 trilioni. Benki ya Exim Uturuki imetoa bilioni 1.2 dola ambao ni sawa na trilioni 2.7. Lakini vile vile Standard Chartered Group, juzi Mheshimiwa Waziri ulikuwa unapokea, wametoa dola bilioni 1.46 ambao ni sawa na shilingi trilioni 3.8. Hii ya Exim na Standard Chartered ni mikopo, sio sadaka. Ni muhimu bunge hili likajua hizo fedha nyingine zitapatikana wapi, kwa utaratibu gani na zitalipwaje, na sio kwa mradi huu tu, na mradi wa Stiegler's Gorge ambao tunaambiwa utagharimu trillions of shillings. Hichi ndio chombo cha wananchi. Sasa kama wabunge hatujui, sijui nani atakayejua.